Jambo ambalo pengine linaweza likatengeneza maswali mengi sana kwenye swala hilo.
Ndio.
Unasema ulikuwa nyuma ya Bernard Camillus Membe.
Ndio.
Pasi na shaka nataka kuamini inawezekana maamuzi mengi ambayo Membe alikuwa anafanya ulikuwa unayajua kabla hata pengine jamii nzima haijajua.
Ndio.
Mbunge Mtama sasa, Nape Moses Nnauye.
Ndio.
Aliyempeleka Mtama na kwenda kumtambulisha na kuaminisha watu anatosha kuongoza jimbo hilo ni Bernard Camillus Membe.
Ndio.
Wewe ukiwemo.
Ndio.
Na hukumwambia hapana. Sijui, na mpaka anaondoka Bernard Membe anafariki, bado amemwacha Nape Nnauye akiwa mbunge Mtama. Nini ambacho unakwenda kukiachieve unapopeleka sasa hivi kwenda kumpinga mtu ambaye kimsingi ameaminika kwenye mikono ya familia yenu?
Unajua, kama kuna msemo ambao Waswahili sisi tumefanikiwa kuutunga na hata nchi za nje wanashangaa, kwa sababu nimeishi nchi za nje sijasikia huo msemo. Unasema kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua. Lakini swali, unachaguaje na unapangaje? Kwa hiyo ni kweli mimi nilitembea jimbo mzima kumnadi Nape Moses Nnauye. Kama nisingetembea wewe si ungeniuliza swali. Sasa wewe kaka yako alimpenda yule, mbona hukutembea naye? Hapana. Kila maamuzi usizani hayana sauti kinzani, ipo. Lakini at the end of the day lazima maamuzi yafanyike na lazima tuende mbele. Kwa hiyo nilikuwa nyuma ya pazia, lakini siwezi nikakuambia kwa uwazi wake yapi sikuyapenda. Kwa sababu mwisho wa siku hata kama nisingeyapenda ilibidi yafanyike ili tuendelee. Tusingeweza tukasema sasa kwa sababu huku nyuma ya pazia kuna disagreement kubwa sana juu ya nani awe mbunge, kwa hiyo sasa tumeamua tu jimbo la Mtama bwana liwe wazi. Hapana, hapana. Sheria za kimaamuzi haziwi hivyo. Mimi na wewe tukifanya maamuzi hapa, tutaondoka hapa na sauti hii moja. Hata kama sauti ile inameza sauti yako. Na hiyo ndio, that's the art of decision. Sasa siwezi nikatembea jimbo la Mtama kuambia kwamba jamani huyu tuliyemweka hatukumpenda tangu wakati ule. Hapana, ndio maana mnarudi kule kule. Kupanga ni kuchagua. Na unapochagua haina maana kwamba zile option nyingine ulizokuwa nazo hazikuwa sahihi. Zilikuwa sahihi in a given period of time. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, lakini swali unapangaje na unapanga wakati gani? Maamuzi tuliyoyapanga 2016 yawezekana hayo sio maamuzi ambayo leo hii yanahitajika. Na kuendelea wakati mwingine ni kurudi nyuma na kuona iko ulichokuwa umekifanya labda hakikuwa sahihi. Labda kilikuwa sahihi kwa wakati ule, sio sahihi kwa wakati huu. Na maendeleo yako very dynamic. Very dynamic. Na ndio maana hata wazee wetu wakishazeeka tunawaambia jamani, mmetufanyia mambo mazuri sana, samahani, pisheni, alafu sisi tunaendelea. Hatuna maana kwamba tuna wadiscard. Hapana. Lakini kasi iliyopo ya maendeleo yaliyopo, mahitaji yaliyopo yanawafanya watu wengine au task nyingine ziwe obsolete. Sasa tunawaambia tu kwamba sasa samahani, mlikuwa sahihi kipindi kile kwa wakati ule na hatukufanya makosa kuwaweka, lakini kwa mahitaji ya sasa inabidi tubadilike. Sasa ndio kama nilivyosema, kupanga ni kuchagua.
Kwa maana yake ni kwamba unaamini ulimuunga Nape Nnauye mkono wakati ule, lakini kwa sasa unaona kama hatoshi kuendelea kuongoza jimbo la Mtama.
Nirudie nilichokisema ili usiende kwa kinukuu vibaya. Maamuzi tuliyoyafanya 2015 hayakuwa maamuzi mabaya. Unaelewa? Lakini mahitaji ya sasa yanafanya maamuzi yale kwa sasa yasiendane na tunachokihitaji sasa. Hayakuwa mabaya.
Ndio kusema kwamba Nape Nnauye ambaye unataka kwenda kuichallenge.
Ndio.
Nazungumzia inawezekana CCM akamsimamisha yoyote 2025, lakini kwa sababu tunamzungumza mtu aliyopo, ndio kwa maana wakati unapanga kwenda kuchallenge unaona kama mahitaji ya sasa hivi hayaruhusu yeye kuendelea kuwepo.
Ndio ninachokiongea. Sasa niongee mara ngapi? Lakini swali lako umejichanganya kwa sababu uliniambia si huyu ulimpigia debe, nikasema ndio huyu tulimpigia debe kutokana na mahitaji ya wakati ule halistahili.
Unaona maeneo gani ambayo hajafanya sawa sawa? Swala ambalo linakusukuma kwamba anahitaji kung'oka.
Yapo maeneo mengi sana. Yapo maeneo mengi sana. Unajua, maendeleo ni muendelezo. Hakuna maendeleo ya nukta nukta. Maendeleo ni muendelezo. Na muendelezo ule lazima muasisi wa mkakati huo wa kimaendeleo ndio aendelee nao. Sasa unachukua tu kesi ya jimbo la Mtama, lakini acha hiyo, tuchukue kesi ya nchi mzima. Tunashindwa kuendelea kwa sababu hakuna mwendelezo wa kimkakati wa maendeleo. Huo haupo. Anakuja waziri wa elimu leo anasema tuwe na division 6. Anakuja mwingine anasema sasa elimu tuishie darasa la 7. Anakuja kiongozi anasema mbaazi ni mboga tu, ufuta ni tui. Anakuja mwingine anasema sasa sio mboga tena. Mwendelezo wa kimikakati ukikosekana, maendeleo yanakatika. Kwa hiyo mimi nakwenda sasa kupiga stati tena ya maendeleo, ya muendelezo wa maendeleo, sio maendeleo ya nukta nukta. Maendeleo ya nukta nukta hayatufikishi kokote. Sasa kasi ya sasa inahitaji muendelezo wa maendeleo, wa mkakati wa maendeleo, muendelezo wa mkakati wa maendeleo kwenye jimbo lile sasa haupo. Najaribu kutafuta, nimefika mpaka ofisi za jimbo kwa watu wangu nimewatuma, nipeni muendelezo ambao sisi tuliupanga, haupo. Haupo. Nasema na hii sio kwa Mtama tu. Wewe unaona kesi ya Mtama ni muhimu kwa sababu mimi naingia kule, lakini twende na majimbo mengine wakupe muendelezo, wakupe mkakati kwamba sisi jimbo hili tunalitoa hapa mwaka huu, baada ya miaka 5 tunalipeleka hapa, miaka 10 tunalipeleka pale, alafu fuatia ule muendelezo. Haupo. Sasa unapokosekana at a national level unashangaa hata kama Mtama kwenyewe upo. Kwa hiyo unasema sasa hata huyu tunasema hana Mtama labda tunamuonea kwa sababu huku juu kwenyewe huku hakupo. Tusipokuwa na muendelezo wa kimkakati wa maendeleo, walai hatufiki kokote. Kila kiongozi anakuja kujitungia sheria zake. Akimaliza yeye tena wanasema kabisa kila uongozi una zama zake. Hapana, yapo mambo ambayo hayana zana, hayana zama. Yapo mambo ambayo hayana zama. Kama mama nguo yake ni gauni, isifike akimaliza yeye atuseme sasa mama sasa iwe suruali. Kuna mambo ambayo yanagusa national interest hayatakiwi kuwa altered. Kwa sababu ukisha alter tu sasa unakata, kunakuwa na mkatiko wa kimaendeleo. Na hapo ndipo tunapokosea. Sasa ndio tunajiuliza, ndio tumchukue hayati Pombe Magufuli. Yeye kulikuwa na mkakati wake aliuanza. Yapo mambo alikosea, lakini yapo mambo aliyafanya vizuri sana. Tukawa tunategemea basi huyu anayekuja sasa mama, yale mabaya yaache, alafu yale mazuri yaendelee. Alafu tuone, yani kusiwe na wasiwasi wa mkakati wake. Tusiende sababu, tusifike sehemu tukajiuliza hivi tunakokwenda wapi? Tunauliza tuko kwenda wapi, labda kwa sababu hatukujua tulikuwa tunatakiwa tuende wapi. Kwa hiyo muendelezo, ukiniuliza na kwenda kuleta kitu gani kwenye jimbo la Mtama, nataka nirudi kule ambako kaka yangu alikuwapo. Mkakati ule ambao mimi na kaka yangu tuliutunga, mimi nikiwa nyuma ya pazia. Tuanze tuseme hivi tuliachia wapi? Alafu kutoka pale sasa tunakotakiwa kwenda wapi? Hiko ndio tunachotakiwa kwenda kukifanya. Na ningeomba majimbo mengine yaige, at national level nayo yaige, ili mtu akifeli tuseme wewe ulifeli kwa sababu ulitakiwa ufike kwenye nukta Z, sisi tulikuwa kwenye nukta G. Sasa muda huu hatuna kipimo cha kuwapima viongozi wetu kwa sababu ni puyanga puyanga.
Kwa hilo sasa, haukuona kama ni haja mwafaka umeshawahi kumfuata walioko hivi sasa ukawashauri kwamba jamani, wakati ule tuliacha 1 2 3, kwa nini msiendeleze? Badala yake umeona sasa namna pekee ya kwenda kufanya hilo ni wewe kuingia fronti kwenda kupambana nao. Ushauri vipi, umesha kujaribu ukaona kama wanaweza wakaendeleza ama la? Kwa sababu wanaofanya hivi mambo ni binadamu.
Nadhani unasahau maswali yako ya msingi ya nikukumbushe swali. Mimi nilikuwa nyuma ya pazia.
Exactly.
Sikuwa mshauri wa mbunge. Sikuwa mshauri wa siasa ndani ya jimbo. Sijawaje. Sijawa hata katibu kata. Ushauri wangu mimi ulikuwa unatokea kwenye kinywa ya mtu mmoja.
Yule niliyokuwa namfanyia kazi nyuma ya pazia. Wewe ungeniona wa ajabu, hata mimi mwenyewe ningejiona wa ajabu kwamba nimetoka nyuma ya pazia alafu ghafla nipo kwenye ofisi za mbunge natoa ushauri. Hapana, kila kitu kina taratibu zake, kina njia za kutokea. Kupanga ni kuchagua. Wala njia inayotokea mimi nadhani ndio njia sahihi sana kuliko hiyo njia ambayo wewe ungetaka labda ghafla tu niwe kichaa. Jamani, basi mimi nashauri. Kwa hiyo
Umewaandaje wanamtama kuipokea Chadema na kukupokea wewe? Hayo ni mambo mawili tofauti. Namna watakavyoweza kuipokea Chadema, manake automatically siasa za Mtama na zinaonekana zimetawaliwa na CCM kwa miaka mingi. Hata kama pale kaka yako alipoenda siasa za upinzani, lakini alishindwa kulibadilisha jimbo hilo kwenda na muunganiko ambao yeye alikuwa anahitaji, licha ya kwamba alikuwa mgombea wa kiti cha urais, lakini jimbo bado lilibaki kuwa kwenye mikono salama ya CCM. Utawezaje hapo?
Aha, kwanza naomba nikurekebishe. Kaka yangu mimi alivyokwenda kwenye upinzani wala hakushindwa. Hakushindwa. Kwa sababu matokeo hayakusomwa. Kwa hiyo concept kwamba eti kuna, na sio kaka yangu tu, hakuna kiongozi aliyeshindwa kwenye uchaguzi wa 2020. Wewe unajua na mashahidi na Tanzania inajua, hakuna aliyeshindwa kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo kaka yangu ukisema alishindwa kwenye urais, naomba nikurekebishe hilo kwamba hakushindwa kwa sababu kulifanyika uchaguzi, lakini matokeo mpaka leo sijui yatasomwa lini.
Matokeo gani ambayo unasema ya kusomwa Steve?
Matokeo ya chaguzi yalisomwa wapi?
Mbona hapo kwenye maeneo mbalimbali watu waliendaje kushikilia viti na kuwapa kwenye nafasi hizo kama matokeo ya kusomwa?
Sasa kama kura sawa sawa, matokeo halisi hayakusomwa. Sasa utofautishe kati ya kusomwa matokeo na kusomwa matokeo halisi hayakusomwa. Na mimi nilikuwa nyuma ya pazia. Sasa sitaki, naomba Mungu anipe hekima nisiyaseme mambo ambayo sitakiwi kuyasema kwenye television ya kitaifa kama hiyo. Lakini tunajua hakukuwa na uchaguzi. Uchaguzi ulifanyika, lakini uchaguzi kwa maana ya uchaguzi, sidhani kuna nchi duniani hapa inakubali kwamba tulikwenda kwenye uchaguzi. Hatukwenda kwenye uchaguzi. Kwa maana ya uchaguzi unaileta maana, uchaguzi unaileta viongozi waliochaguliwa na watu, wakapewa dhamana na watu. Uchaguzi ule 2020 haukufanyika.
Kwa hiyo kaka yako hakushindwa.
Hakushindwa. Hakushindwa kwa sababu hakuna mpinzani aliyeshinda. Kwa maana hiyo ya uchaguzi ambao haukuwapo. Ili mimi nishindwe, kura zangu tatu zihesabike hapa na kura zako wewe hizo 800 zihesabike hapa. Kama uchaguzi wenyewe wote haukuwapo, utasemaje mimi nimeshindwa?